Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Mwanasiasa mashuhuri nchini Tanzania Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Bara ameamua kuchukua fomu ya kuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Tanzania au Taifa. Kupitia ukurasa rasmi wa mwanachadema maarufu nchini Tanzania, si mwingine ni Twa Mwaipaya, ameweza kuchapisha katika majukwaa yake ya mitandao ya kijamii nukuu ya maneno ya Tundu Antipas Lissu kwa kuandika hivi: Niwajulisheni kwamba nimeandika barua kwa katibu mkuu. Nimeondoa kusudio la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tanzania Bara na nimewasilisha barua ya kugombea uwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, Mr. Tundu Lissu. So hayo ni maneno ya Tundu Lissu ambayo ameweza kuzungumza siku ya leo kutangaza nia rasmi ya kuweza kugombea uwenyekiti wa chama Chadema Taifa, akichukua mikoba ya mwenyekiti wa sasa ambaye ni Freeman Mbowe. Watu wengi sana katika mitandao ya kijamii wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hili ambalo Tundu Antipas Lissu ameweza kuzungumza siku ya leo na waandishi wa habari, akijulisha umma kwamba ameshawasilisha barua yake ya kutaka kugombea urais au wenyekiti wa chama cha Chadema. Nataka nikuoneshe baadhi ya maoni ya wanachadema katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Tundu Lissu, namna alivyojipanga kugombea uwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa. Ifahamike kwamba mwanasiasa huyu mkongwe nchini Tanzania ameshapitia misukosuko mingi. Mwaka 2018 alipita katika misuko mikubwa sana ya kisiasa mpaka ikapelekea kuweza kupigwa na risasi, kitu ambacho kiliibua hisia kubwa sana katika uwanda wa siasa za Tanzania na jambo ambalo lilipelekea Tundu Lissu aweze kwenda ughaibuni kuweza kuishi mpaka pale alipopata ridhaa ya kuweza kurudi hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja na kupeleka kwa watu ambao wametoa maoni katika mitandao ya kijamii.
Comment ya kwanza kabisa inatoka kwa Abi Love, anasema hivi: swali, akiwa mwenyekiti taifa, je, anaweza kugombea urais au haiwezekani? Na mwingine pia amesema kwani uchaguzi ni lini? Lakini mwingine amesema kwa hiyo unagombea na mpinzani gani? Lakini kuna mwingine pia ametoa ona, amesema absolute yes, TL ni mtu sahihi katika wakati sahihi. Chadema kuweni makini sana kwa vile CCM wanaijua hatari ya TL kwa kuwa mwenyekiti mkuu wa CDF waweza kutia mkono ili kuwavuruga. Ikiwezekana Mbowe aoneshe ukubwa kwa kuweka silaha chini, amwache TL agombee peke yake. CCM itakwenda kupata shida kubwa mno, na hasa wakati huu ambao haina mtu mwenye ushawishi kwa jamii. Lakini pia mwingine amesema CDM wamechelewa sana kumpa huyu kijana chama. Kwanza ni popular than Mbowe na sio mwoga kwa CCM hii. Kwa kweli kujifanya wastaarabu ni makosa makubwa sana. Lakini mwingine amesema safi, hii ndiyo demokrasia. Lakini kuna mwingine ametoa maoni pia, kwa ajili ya uhai na mustakabali wa chama, Lissu anastahili kubeba mikoba na kuivusha chama, vinginevyo tutaweza kuwa anguko kuu. Nasimama na TPML. Lakini mwingine amesema hivi, da, huwa sivutii sana na vita ya baba na mtoto, kwani madhara yake yanaweza kuwa makubwa kuliko kawaida. Anyway, tutajua mbele. Lakini mwingine amesema Mbowe mmetuvusha katika bahari ya Sham, sasa Lissu ndiyo atufikishe katika nchi ya ahadi. Alhamdulillah. Lakini mwingine amesema papasi wa kijana wamepigwa na kitu kizito, ameweka emoji tatu za kucheka hapo. Lakini mwingine amesema good, tumpe chama, kwa hiyo tunaomba Mbowe asichukue form, tuende na Lissu. Mwingine amesema ni sahihi kwa mujibu wa katiba ya chama na ana haki ya kugombea.
Mwingine amesema Mungu aivushe Chadema salama, na mwingine amecomment hapa amesema ni muda sahihi apewe chama then akivushe na kurejesha ushindani. Yes. Lakini shabiki mwingine hapa amesema hivi, sasa itakuwaje? Mzee Mbowe hatokubali kuachia chama. Kifuatacho ni Misa Lissu kuondoka Chadema mwaka 2025 yajayo yani. Lakini mwingine amesema Mbowe apumzike, yupo tangu mi nasoma sekondari katika kama sikosei form 1. Lakini mwingine amesema hivi, Watanzania ni wasahaulifu sana, mmesahau kuwa Mbowe aliwahi kusema mwaka huu ni mwisho kugombea kwake. Lakini mwingine amesema Mbowe mitano tena. Mwingine amekuja comment amesema hii likifanya kazi na kupita bila kuleta mpasuko, basi Chadema uchaguzi ujao kitakuwa imara sana. Lakini mwingine amesema yes, Chadema inataka akili mpya na mtazamo mpya, Chadema inataka strategies mpya. Lakini mwingine amesema tushaelewa mpango wa Chadema, hivyo hawajawahi kukurupuka. Mwingine ametoa maoni amesema maoni yako mkuu Twaha Mwaipaya ni muhimu sana. Mwingine amesema nafasi ya mwenyekiti inahitaji busara nyingi sana. Kwa maoni yangu, Mbowe anabaki kuwa mtu sahihi sana, Lissu labda awe katibu mkuu. Mwingine amesema tunahitaji mtu jeuri na kiburi kwenye nyakati kama hizi na sio mtu mpole mpole tu. Mwingine Paul amesema juzi alisema anagombea urais Agasti, mahakama makamu mwenyekiti, leo uwenyekiti kuna nini? Lakini pia amesema safi, hiyo ndiyo demokrasia. Mwingine amesema chama cha Chadema, Lissu mwenyekiti awe Mbowe makamu, tunaendelea tulikoishia kudai katiba. So hizo ni baadhi ya jumbe ambazo wanachadema umeweza kutupia katika mitandao ya kijamii kupitia peji ya Twaha
Mwaipaya. So unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama KOA TV. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section ukitoa mtazamo wako kutokana na Tundu Lissu kugombea uwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa. Lakini pia unaweza uka like video hii na pia unaweza ukashare ili channel yetu iweze kukua kwa ukubwa zaidi. As you know, KOA TV siku zote inakuwa inakupa habari ambazo ni za uhakika kabisa, ambazo zinakuwa zinatokea katika mitandao ya kijamii na zimegonga vichwa vya habari kwa watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.